Ganze hoi! Sokoke hoi! Mimi mwanzo nina furaha kuwa hapa, na huko Lamu nina jamii kubwa ya Mijikenda, na kwa vile ninatambua wa Mijikenda, hata nina waziri wangu mmoja ni Mijikenda huko. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri, Secretary General, mbunge wa hapa na wabunge wote, incoming governor Mheshimiwa Chaju, incoming senator Wana George Kithi na wote walioko hapa, Senator Danson Mungatana, Women Rep kutoka kule Taita Taveta, Mheshimiwa Haika, sisi tuna furaha kwa hapa. Na mwanzo naona SG amewaka kweli kweli, ndio tunasema anatosha kuwa SG wa chama cha UDA. Mimi langu la muhimu ni kuja kuwasihi tuunge serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Hizi kura huwa watu wanapiga kutafuta serikali, hasa ikiwa sisi watu wa pwani, si mnamuona spika wetu huyo katika ngazi za serikali, yeye ni namba 3 katika serikali. Hasa ikiwa serikali sisi tuko hapo tayari, tutakwenda kuingia vyama vingine ati tunatafuta serikali na serikali tayari tunayo? Kwani sisi tuna wazimu? Kwa hivyo mambo ya rais wetu, yale mambo mazuri aliyofanya tumeelezewa hapa na sina haja ya kurudia hayo, lakini SG amesema na mimi nataka kusisitiza kura ambayo tutafanya za mashinani tarehe 23, hakikisho nataka kuwapa wagombeaji wote wa UDA kura zetu zitakuwa ni za sawa, uhaki na uwazi. Kwa hivyo wale wanaogombea wasiwe na wasiwasi, hakutakuwa na issue ya mtu kupewa ticket direct. Lazima wale wanaotaka viti wakaongee na nyinyi wananchi, wale ambao mutatupendekezea hao ndio watapewa ticket kugombea mbalimbali katika chama cha UDA. Vile vile kumekuwa kukiongelewa kuwa kuna masehemu nyingine ati tuachie chama kingine UDA wasiwe na wagombeaji. Mimi nataka kuambia hapa hadharani peupe, mambo ya zoning huku pwani hakuna mambo ya zoning, kila mgombeaji. Kwa hivyo musitishiwe kuambiwa oh, ukiingia chama hicho hautaweza kusimama. Hiyo ni ndoto ya mchana. Sisi tutasimamisha wagombeaji kutoka magavana, maseneta, women rep, wabunge, ma MCA. Tutakuwa na wagombeaji katika kila eneo la bunge na kaunti katika hii pwani. Kwa hivyo watu wasiwe na wasiwasi. Nimeona tumekuwa hapa muda mrefu na tayari naona wananchi, kusema kweli, mumekuwa wavumilivu na tunafurahia, na hiyo ni thibitisho kuwa nyinyi mwapenda chama cha UDA na kuwa pia mwampenda rais wetu, na mumeambiwa hayo mambo ya maendeleo mengi ambayo amekuwa akitufanyia na tukimuunga mkono. Sasa haya maendeleo anatufanyia, na kura zilizopita kusema ukweli hatukumuunga mkono. Sasa ikiwa hatukumuunga mkono Na maendeleo ni namna hii. Je, tukimuunga mkono mwaona itakuwaje? Si Kilifi County itakuwa ni Singapore? Ama hatutaki kwenda Singapore? Kwa hivyo tusigawanywe na tusidanganyike. Rais Ruto anatupenda watu wa Pwani na ni jukumu letu tumuungeni mkono. Na hawa wapinzani, kusema ukweli, hawana ajenda. Na niulize tu, mtu kama Mheshimiwa Kalonzo amekuwa waziri, amekuwa Deputy President huku Kilifi, iko project hata moja mtanionyesha mseme Kalonzo alifanya hii? Yule mwingine wa Munyoro alikuwa Deputy President, iko project hata moja alikuja kuwafanyia hapa? Haya, huyo yule mwingine anaipigania pia. Nyinyi yoyote ukisimama uambiwe sema project za Rais Ruto Kilifi, wabunge wa hapa, Mheshimiwa Aisha, huyu Bahani na seneta ni nani? Na rais ni nani? Hebu nyote nionyesheni vidole vya Rais Ruto. Tuseme Ruto anatosha atoshi? Asha Jumwa anatosha atoshi? George Kithi atosha atoshi? Mimi naona stakia party leader ni kumwambia watu wa Ganze wameamua rais wao ni nani? Rais ni nani? Asanteni sana na Mungu atubariki.
Asante sana. Sasa